Tiba ya tezi dume ni moja ya silaha ya heshima kwa watu wazima au kwa wazee. Wengi sana huwa wanataka wadhalilike, kila mtu ajue au ukoo mzima wafahamu kwamba wanaumwa, pale ambapo akienda haja ndogo anapiga kelele, maumivu makali, mkojo hauishi. Anataka mpaka pale familia ikusanyike waanze kumhudumia, kipindi ambapo hana uwezo wa kucontrol mkojo na mkojo unatoka wenyewe kwa kuveshwa mipira. Pale ambapo anafanyiwa upasuaji wa mkojo na familia iko pale kumlea. Ndugu yangu, baba yangu, babu yangu, ambayo aidha unaona dalili za awali za kukojoa mara tatu mara nne usiku, mkojo mchafu, mkojo wenye harufu, na bado haujachukua hatua, japokuwa pia umeona hata nguvu zako zinapungua, basi unatafuta kuweka watu vikao na kuanza kuwashughulisha watu. Otherwise, chukua hatua mapema ili uweze kupata suluhisho la kudumu na kumaliza tatizo lako mapema bila kupigwa kisu, bila maumivu na ukaendelea kuwa salama. Naitwa Madam LAILATI NZALI na tabibu bingwa changamoto zote za tezi dume na mfumo wa uzazi wa kiume.